Na wapana taarifa, japokuwa walikufa. Walikuwa wana sifa njema ilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, sala na salamu zimfikie Hashimu na ali zake waliowataharifu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana ili kuendeleza kipindi chetu cha mashukio ya akhera, ikiwa ni sehemu ya tano. Ni mimi wako yule yule Suleiman Ali, na pamoja nami kwenye studio si mwingine bali ni ustadh wetu, ni shekhe wetu, ni mwalimu wetu Ustadh Hassan Roki. Hii leo bila kupoteza muda tutamkaribisha tena shekhe wetu ili aweze kutupatia yale aliyotuandalia kwa hii.
Wabarakatuh.
Assalamu alaikum shekhe,
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Suleiman.
karibu.
Asante sana. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika kipindi kilichopita Sheikh Suleiman, tuliangalia vipi roho zinavyotolewa na matendo ambayo yanaweza kuwa yanamsaidia mtu. Tukasema kwamba mtu asikate tamaa, na tukatoa ombi maalum kwa mashekhe wahubiri ambao wanatakana kuwa wanazungumzia mambo haya, ni kwamba wakati mwingine tunatumia uslub na njia ambazo zinawafukuza watu kwa Mwenyezi Mungu, wanakuwa wamekata tamaa kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya kuwa ziwavute kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waumini ama Waislamu au jamii inatakana kuwa kile kidogo anachokifanya wawe wanatiwa moyo waweze kutenda zaidi. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kumwambia Mtume Muhammad, na lau walau kunta fadhan ghalidhan lanfadhu min hawlik, na ungekuwa wewe ni mwenye uslubu wa kukemea na wewe ni mkali na nini na kuwa na laani watu, basi wangekukimbia hawa watu wote wakawa hawakusikizi. Lakini uslubu wa kutisha ndio uslubu wa rahisi zaidi. Ukitembea katika shule zetu, walimu utasikia wanapiga kelele, watoto wamekuwa hawana adabu. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu hawachapwi, hawapigwi. Unaelewa kwa nini? Kwa sababu kumtisha mtu kuna natija ya haraka zaidi. Mtoto wako akikosea utamwambia wewe nitakupiga wewe. Yaani kule kumtisha, kwa sababu kutisha kunakuwa kunaleta natija ya haraka, lakini wakati mwingine kunamfukuza mtu. Takana uwe unamwambia pia kuna zile rehma na kuna njia za kuzungumza naye za kumsaidia katika mambo kama yale, aje katika njia nzuri. Si lazima kila wakati tutumie uslub kama Mwenyezi Mungu ametaja aya akaisifia pepo akawapa tamaa watu, na kuna kwingine pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia uslub wa kukemea, lakini kila kikemea atakuja na uslub mwingine, anamwambia basi hata kama ni hivi, lakini bado kuna hiyo. Na tukasema kwamba kukata tamaa ni kitu kibaya, na mashekhe wahubiri wasiwakatishe watu tamaa na rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Kuna kisa maarufu ambacho kinahusiana na kukata tamaa cha kijana aliyekuwa akiitwa Bahlul, kisa ambacho amekitaja shekhe, lakini la bas tukitaja hapa kwa sababu kinakuwa na irtibat na mada hii, hasa kipengele cha kukata tamaa. Huyu kijana alikuja kwa Mtume Muhammad akamwambia kwamba amefanya kosa kubwa, na Mtume akamuuliza maswali kadhaa. Umedanganya? Akasema la, ni kubwa zaidi. Umeiba? Akasema la, ni kubwa zaidi hapo. Umeua? La, ni kubwa zaidi hapo. Kila kimtajia kosa yule kijana anasema la, ni kubwa zaidi ile ambayo alikuwa ametaja Mtume. Mwisho Mtume Muhammad kwa kuudhika akamuuliza yule kijana, hivi unataka kusema kwamba kosa lako ni kubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu? Yule kijana akasema la, si kubwa zaidi. Kwa kujuta sasa ikabidi sasa aanze kumweleza yule Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad alikuwa anataka kutuonesha tu kwamba makosa, hakuna kosa ambalo linamshinda Mwenyezi Mungu. Kwa nini ukate tamaa? La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo usikate tamaa. Kile kijana akasema, mimi kazi yangu, mi kawaida yangu na uovu mmoja. Uovu huu ni wa kutaimu watu wamezikwa, akifa mtu akishazikwa, mimi nakwenda namfukua, nachukua ile sanda naenda nauza, hapo ndipo napopata unga wangu. Sasa hili silo kosa ambalo nimelifanya, ni wizi, najua ni wizi, ni tabia yangu nimezoea, lakini kuna moja ambalo nimelitenda ambalo limenisababisha mimi siwezi tena kuvumilia, nimehisi vibaya. Ni lipi? Sema lakini usiku mmoja katika kazi zangu hizi za kwenda kufukua, kuna kaburi lilikuwa ndio bichi, yani ni la sasa hivi, ni kama amezikwa leo yule mtu. Basi nilipolifukua ili kuchukua ile sanda, nikufungua ile sanda nikakuta pale ndani aliyezikwa ni binti, alikuwa ni binti mchanga, msichana mdogo.
Roho ikanijia ya kumtamani na ikafikia kiwango kwamba ni kazini na yule maiti. Sasa nimetoka pale kwa kweli najihisi mimi ni mchafu na sina maana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatua aliyofanya, alimkemea sana yule kijana, akamwambia wewe ni mchafu, ondoka mbele yangu na sitaki kukuona kabisa mbele yangu. Sasa hapa tumesema kwamba mashekhe wasiwakatishe tamaa watu, na hapa Mtume Muhammad amemfukuza kijana na amekuja kutaka msaada. Tofauti hapa ni kwamba Mtume Muhammad ni maasum, yeye anajua ilmu lghaib, yale yaliyofichika. Alikuwa anajua hatua ya huyu kijana atakwenda wapi. Alikuwa anajua kwamba kijana nikimwambia hivi, wale wanazungumza na fitra wanajua, nikimwambia hivi italeta natija fulani, lakini mimi na wewe hatuwezi kufanya kitu kama hiki. Na kisa kinakuja kutupa sisi ibra ya kuwa Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kusamehe kila kitu. Kwa hiyo yule kijana akaondoka pale mjini, akawa ni mwenye kulia, yani anajuta, nimekataliwa mpaka na mtume, nitaenda wapi tena mimi? Kwa hiyo akawa amejuta sana. Na hii ndio muhimu kwamba mtu ajute, ajihisi kwamba amekata tamaa mbele yake, yani kwa mtu mwingine isipokuwa ni Allah Subhanahu. Aliporudi alirudi kwa nani? Kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametoka kwa mtume, amerudi kwa Allah kwenda kushtakia. Alikaa kule mlimani siku nyingi sana, analia, amefunga, hali chakula chochote, amefanya itikafu kule kwenye mlima. Inasemekana aliomba dua na kulia kule mpaka wakawa ndege wanakuja wakimzunguka kichwani kwake hivi, ni kama ndege wanafanya tasbih na yeye na wakijuta na yeye. Ni maneno makubwa haya, maana kwamba kule kwetu labda tungesema ni uchawi, labda ndege mpaka wanakuja na kuzunguka kichwani unapokuwa unalia, amejuta ile kosa lake. Mtume akapelekewa zile habari kwamba yule kijana Bahlul amejuta sana kule na anapata shida, hajakula kwa siku zote hizo. Kwa hiyo kama inawezekana amwombee msamaha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika akashuka pale pale kwa mtume kumwambia mtume kwamba yule kijana amesamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, arudi mjini. Kwa hiyo mtume akamwagizia Bahlul, akaenda akachukua Bahlul, akaja akaambia Mwenyezi Mungu amekusamehe makosa yako. Natija ni kwamba Mtume Muhammad alikuwa anajua, na akamvuta zaidi huyu kijana na kumfanya aache tabia gani? Si kuzini na maiti, la, bali hii ya kufukua na kuiba sanda. Ni kitu kidogo, lakini angalia kilimpeleka wapi. Kwa hiyo huyu aligundua mapema, kukatokea revolution katika maisha yake, kukatokea thaura katika maisha yake. Ni kitu ambacho kwa kitakuja kitamsumbua katika maisha yake. Amejuta, hajakata tamaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alimtuma kule kumfukuza ili arudie. Alijua kwamba fitra yake hii itarudi kwa yule aliomba, na akawa yule mtu anaomba na akarudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natija yake ni nini? Alikuja akafanya nini? Akasamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kama yule aliyekuwa amesema niliua watu 99, ve nitaingia peponi ama nitaingia motoni? Sheikh akamwambia wewe ni wa motoni, akamua mpaka yule shekhe akaongeza watu ngapi?
Wacha wafike 100 idadi kamili.
Watu 100. Ikafika idadi kamili ya watu 100. Naam, kwa sababu shekhe amekuja akamwambia kitu ambacho kilikuwa kitamvunja moyo, lakini angemwambia oh, unaweza ukasamehewa. Okay, nifanye nini? Mwambie nenda kwa Mwenyezi Mungu, kalie kwa Mwenyezi Mungu, tubu, fanya ibada, usikose swala, muahidi Mwenyezi Mungu utafanya jambo kama hili tena. Anarudi katika njia iliyonyoka. Lakini tukimwambia kwamba swala zako haziswihi, wewe ni kafiri, mwanzo hakuna muovu kama wewe, shekhe, inakuwa ina natija mbaya. Kwa hiyo tusiwakatishe watu tamaa, na sisi wenyewe tusikate tamaa.
Sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, kisha tukirudi tutaweza kuendelea. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, baki papo hapo, insha Allah baada ya muda mfupi tu tutarejea.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata vitabu vya dini ya Kiislamu? Usihangaike. Bilali Muslim Mission of Kenya wako na duka la vitabu pamoja na maktaba.
ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول.
Njoo Bilali Islamic Information Center iliyoko mtaa wa Kibokoni, barabara ya Samburu hapa mjini Mombasa ili ufaidike.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu hii ya pili ya kipindi chetu Mashukio ya Akhera, tukiwa na shekhe wetu Shekhe Hassan Roki. Bila kupoteza muda, tamkaribisha tena Shekhe na kumpa kipaza sauti ili aweze kuendelea.
Asante sana Sheikh Suleiman. Tumefika, tumeelezea kuhusu kukata tamaa na nafikiri itoshe tulivyoelezea ili tuweze kusonga mbele. Kuna kitu kinachoitwa tamaa ya dunia, kwa sababu watu wengi wanakikana kifo, wanakikataa kifo na kusema ni kifo ni kitu kibaya na nini, kwa sababu yale yaliyo kule, bima kasabat aidihim, kinaongojea ni kibaya, wanajua kabisa kabisa. Sasa lazima wajipe hope, wajipe matumaini kwamba wako hawafanyi madhambi na nini, watafute. Lakini bali linsana ala nafsihi basi walau alqa maadhira, mwanadamu anajua nafsi yake, hata kama ataleta udhuru kwamba oh, nilikuwa hivi, nilikuwa vile, nilikuwa vile, lakini bado anajijua nafsi yake, anajua ni mtu wa wapi. Hasibu kabla antuhasabu, jihasibuni nyinyi wenyewe, jihisabuni kabla hamjahesabiwa. Yani kila siku huwa unajiangalia, mimi siku hii nimemaliza, mimi ni mtu wa peponi, lau kiama kitatokea leo au kifo kitanipata, mimi naenda peponi au naenda motoni. Ujiangalie matendo yako mema ya siku ya leo, matendo yako maovu ya siku ya leo. Ukiona mema ni makubwa, inshallah kwa rehema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala unaenda, na pia ni rehema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema katika dua, Allahumma amilna birahmatik ama biafwik wala tuamilna biadlik, amiliana nasi tuangalie kwa rehema zako zaidi, zitakazohukumu ziwe ni rehema zako na si uadilifu, sababu kama ni uadilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata mmoja wetu hatuingia peponi. Allah akitaka kuhukumu kwa uadilifu kila kitu, hakuna hata mmoja wetu atakayefanya nini, ataingia peponi. Lakini rehema zake kwamba ukifanya dhambi unapewa wakati siku tatu, labda utatubu, haiandikwi. Lakini wema ukinuia tu wema, kuisha tayari tendo limeandikwa. Hii ni rehema yake Allah. Lakini uadilifu ni kwamba ukifanya, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kuna malaika wanaandika, ukitenda kama ni baya ukifikiria liandikwa, kama ni zuri ukifikiria liandikwa. Huu ndio uadilifu. Lakini Allah amewacha kidogo uadilifu, anatumia rehema zake zaidi, na ndio tunamuomba azidi kutuhukumu sisi kwa rehema zake. Kwa tamaa ya dunia inakuwa ni sababisho kubwa sana la watu kukataa kifo. Hii dunia wameielewa ni kwa sababu ya mazingira haya mafupi na mawazo finyu. Kwa mwili huu ni mwili ulio na mahdudia, na roho haifanyi kazi vizuri kwa sababu huu mwili pia una mipaka. Hauwezi ukapaa mwili, hauwezi ukafanya mambo mengine. Kwa hiyo roho inakuwa ni kama imefungwa, na ndio maana Amirul Mu'minin anasema dunia ni sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ni jela ya mu'mini na ni pepo kwa aliyekuwa ni kafiri. Anayefananisha pia dunia kwamba ni kama nyoka, adunia ka hayat, ni kama nyoka, layin masuha, ni laini ukigusa nyoka, ukimgusa unasikia ni laini, lakin qatilun samuha, sumu yake inaua. Akikuuma nyoka unaondoka shekhe. Sasa dunia ni kama hivyo hivyo. Hubu dunia, anasema Imam Ali, rasu kulli khatia, ndio chanzo cha kila maovu, kuipenda dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, anasema kwamba waradhu bil hayati dunya watma'annu, wale makafiri hawa watu wasiomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, makafiri wameridhia na maisha ya dunia na kutulia kwake, na wametulia katika hiyo dunia. Itma'annu, yani wanaona kwamba hapa ndio wamefika, wametulia kabisa kabisa. You only live once, utaishi mara moja, basi wanakuwa na falsafa hiyo maisha yao. Anauliza, aradhitum bil hayati dunya min al akhirah, nyinyi wanadamu mna nini? Mwenyezi Mungu anakuja anashangaa, yani hamuoni wake iko mbele yenu, yani maisha ya dunia haya mmeyapenda, hamuipendi akhira, mnaipenda dunia zaidi ya akhira. Aradhitum bil hayati dunya min al akhirah, yani nyinyi mmeipenda maisha ya dunia zaidi ya akhira. Kuhusu Mayahudi wale ambao wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Anasema wayuwaddu ahaduhum la yu'ammar alfa sana, wanapenda lau mmoja wao angekuwa amepewa umri mrefu akawa anaishi miaka 1000, na pia hiyo itakuwa haimtoshi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii dunia yeye ameweka ndio darul maqari yake, kwamba ni hapa ndio kila kitu, hataki kuamini kwamba kuna ile akhira. Lakini hayo yote ni kwa sababu matendo yao wao wenyewe wameyafanya yanakuwa yako vile, kwamba wao wenyewe wamefanya matendo ya kuwa hayawapi tamaa ya akhira, ya kuwa kuna maisha mengine akhira. Kwa hiyo tamaa ya kifo au tamaa ya dunia, tamaa ya kifo, mtakana mtu awe anakipenda kifo, amekifanya kuwa ni rafiki yake. Akifanya kifo kinakuwa rafiki yake, hii dunia inakuwa haina umuhimu sana kwake. Waila mtu akizama katika hii dunia, unaambiwa paka kuna roho za watu zinakuwa zinakuja zinasumbua sumbua watu, zinakuwa zinabaki hapa kwa sababu yale mafungamano walionayo wale watu na dunia. Haitaki tena kuondoka. Imepewa nafasi ya kuwa ina uhuru, lakini bado imefungika na yale mafungamano. Imependa sana dunia. Ile roho ya yule mtu kafiri ambaye alikuwa anaijali hii dunia haitaki kwenda kule kwingine, ambako kule ndio kwenye roho, kwenye raha zaidi. Sasa huku haiwezi karudi, na kule inakuwa iko suspended baina wa baina.
sababu kule haikutaki, kwa sababu haijapewa ule upeo kuwa inaona vizuri kwa nafsi ya mu'min. Na huku tena haiwezi karudi kwa sababu mwili tayari itarudi kwa nani? Na mwili ushaanza kuoza kaburini, haiwezi karudi, na tena ufufuliwe mwili. Kipo kisa kimoja ambacho kinatajwa cha bwana fulani aliyekuwa katika kitanda chake cha mauti. Watu wanakuja na kumwambia sema la ilaha illa Allah. Yule jamaa akawa anasema msivunje, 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 msisemi, sisemi, msivunje. Watu wanamwambia kul la ilaha, sema la ilaha illallah, anasema usivunje, mimi sitosema. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kutaka ibra, yani tufikie sisi, yule jamaa akasuspend kile kifo chake. Akawa amejaliwa kwamba si wakati wake wa kufa, aishi ili aeleze kwa nini alikuwa anasema mambo yale. Sasa akaulizwa ni kwa nini ulikuwa unasema mambo yale, tunakwambia soma shahada, wewe unasema kwamba usivunje, sisemi. Anasema kwamba inasemekana yule jamaa alikuwa na saa yake nzuri sana, alikuwa anaipenda sana, saa nzuri ghali kweli kweli. Unajua kitu nakipenda mpaka unakuwa ile attachment yako na kile kitu, hakuna mtu ambaye anaweza akaivunja. Sasa shetani anasema nilipokuwa na roho inanitoka, nyinyi mnaniambia kwamba nitamke shahada, niseme la ilaha illa Allah. Nikitaka kusema, yule shetani ameshika nyundo, ameinua na ile saa yangu anataka kuivunja. Ananiambia sema niivunje vunje hii, sema tu niivunje vunje hii. Sasa anasema na mimi ninavyoipenda. Sasa ikabidi sana mwambia shetani asivunje, mimi sitosema. So nikawa nashindwa kusema. Natija inakuja vipi? Kwamba kumbe kuna attachment nyingine tunakuwa nazo zinakuwa zina umuhimu sana kwetu sisi, ambao unakuwa saa nyingine ni ujinga, kwa sababu unatuweka katika, lao angekufa yule jamaa angekwenda wapi? Anakwenda motoni. Lakini Mwenyezi Mungu amempa rehma kwamba labda aendelee kuishi ili abadilishe njia zake. Anakuwa na attachment ile ya kidunia. Wewe unapenda dunia, unapenda watoto wako, unapenda familia yako, unapenda kitu fulani. Shetani anakuja na wale, tutakuja tuona mbinu za shetani katika hali ya kufa, atakuwa anatumia mbinu gani ili kuwatoa watu katika njia iliyonyoka. Anakuja na vitu kama vile, anakuja na kutishia kwamba aslan havipo, hutaishi na saa yako, utazikwa nayo. Unaona kuna wengine wanazikwa na pesa, wanazikwa na mali zao, wanazikwa na kila kitu chao. Zinatakana uzitumie huku zikusaidie kule. Ungekuwa mwerevu ungetoa sadaka, jengeni msikiti ama jenge orphanage. Watu thawabu zinakuwa zinakujia kule, kwa sababu tutaona kwamba kuna matendo ya hapa duniani ambayo yanakuwa yanamsaidia yule mwanadamu kule, kwamba Mwenyezi Mungu rehema yake ni hiyo. Uadilifu ni kwamba lao amekuwa amekufa kwa sababu hii ni darul akhira, matendo yake yote yameisha hapa hapa, lakini bado kuna vitu kumbe anasema kwamba nimejalia kwa sababu nawapenda waja wangu, ni rehema yangu, bado naendelea kuwaneemesha. Kifanywa huku kinaweza kawafikia kule katika makaburi. Tutakuja tuona vitu kama vile katika hii marhala ya barzakh na marhala ya kaburi, tuangalie ni matendo gani. Kwa hiyo kisa kama hiki kiwa kinaonyesha kwamba kuna watu ambao wanakuwa na uadui ule wa nani. Tunatakana kuwa na tujitenge na hii dunia, tuwe nayo, lakini tusiiweke kwamba ndio kila kitu, yani kwamba ukikatiwa dunia basi mtu yuko tayari kuua kwa sababu ya hii dunia, mtu anaiba kwa sababu ya hii dunia, aslan anadhulumu watu kwa sababu ya hii dunia. Dhulma, unajua dhulma itakuwa na kupeleka wapi? Haki nas, unachukua haki za watu. Kwa hiyo tuache mambo kama haya, ni mambo ambayo yatakuwa yanatuletea shida katika maisha yetu ya dunia hii na kesho akhira pia katika hali ya kifo atakuwa anatuletea maisha. Kwa hiyo ni lazima tujitenge kidogo na dunia, tuhakikishe kwamba tumefanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kilichopo ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema ittaqullah, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani takwa wanasema ni Mwenyezi Mungu asikupate alipokukataza na asikukose alipokuamrisha. Kwa hiyo lazima tuwe tuna ule urafiki na kifo. Hubu dunya rasu kullu khatia, kuipenda dunia ndio chanzo cha kila hatia. Angalia Muisraeli wanafanya mambo yake, angalia Saudi Arabia na Yemen, angalia Daesh na kule Iraq wanaofanya. Yote haya ni nini? Ni hubu dunia. Mtu anakwenda anamchinja mtu kwa jina la Uislamu. Aslan utakwenda utafikaje kwake Mwenyezi Mungu ukiwa una damu za mtu? Ukiangalia hata wengine hata si Waislamu, ni kwamba wamesingiziwa tu Uislamu, lakini hakuna Uislamu wote. Kwa ni vitu ambavyo ni dunia wameipenda, kwa sababu wanalipwa pesa nzuri, unakuja unaambiwa tutakupa pesa nzuri. Ni wangapi wameutoka Uislamu kwa sababu ya kuahidiwa pesa? Lakini sawa, kwa sababu ni dini wamechagua. Lakini tunasema kwamba ni hubu dunia hii, rasu kullu khatia. Watu wanakuwa makafiri, wanaotoka Uislamu, wanaitoka dini, aslan wanampinga Mwenyezi Mungu. Leo tuna lile tishio kubwa la devil worshiping. Watoto tu wanakuwa kwa sababu ya maisha haya ya dunia, anakuwa na pesa kwa sababu ya vitu kama vile, lakini anamwabudu shetani. Shetani ni Ni mlaghai, anakuja na kudanganya na unadanganyika. Inshallah katika visa vitakuja tutakuja tuangalie shetani vipi anavyokuwa anadanganya watu na unaingia. Hakika ni kwamba ukifanya kosa moja, hili kosa jingine shetani anataka kuli expose na wewe unataka libakie limefichika. Kwa hiyo utafanya kosa lingine litakalofanya nini? Litakaloficha ili kosa jingine. Hivyo hivyo na utakuwa sasa wewe utaishi katika makosa mpaka unakuwa khatama Allahu ala qulubihim wa ala absarihim ghishawa wala hum adhabun adhim. Hawa watakuwa Mwenyezi Mungu amewafunga, ameweka pazia katika, ameweka muhuri kwamba hawa ni makafiri kwa sababu ya msururu wa madhambi. Manake roho pia inakuwa ikizoea madhambi inakuwa ni nzito. Insha Allah mambo mengine yataendelea katika vipindi vinavyokuja insha Allah.
Asante sana Sheikh wetu Sheikh Hassan Roki, umetufaidisha sana mpaka sasa hivi, na tunakuomba uzidi kuja na kutupa elimu hii ambayo haipatikani kwa urahisi. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo inabidi tukuage, na panapo majaliwa tutaendelea na kipindi hiki. Tunasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wapana taarifa japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema ilotimiliwa. Na wapana taarifa japokuwa walikufa, walikuwa wana sifa njema